Habari Swahili Nation, Swahilitotheworld. It's another day na tuna updates ambazo zimetufikia muda si punde. Mfanya muziki wa Tanzania Diamond Platnumz Nasib Abdul anaingia studio na mmoja kati ya maproducer wakubwa sana kule America. Hawa ni ma legends, tunaoita ni ma legends hawa. Huyu bwana anaitwa Swizz. Huyu ni mume wa Alicia Keys, na kwa muda mwingi sana huyu jamaa amekuwa anaonyesha support kubwa sana kwa Diamond katika show mbalimbali ambazo amekuwa anazifanya internationally, na recently ameonyesha support kubwa sana kwa ule wimbo wa Kunta featuring Lava Lava Singeli. Ameonyesha support kubwa sana kwa kupost video, na pia hata siku ya jana ameonyesha kwamba anatengeneza remix ya wimbo ule wa Singeli. Kwa hiyo huyu ni mtu mmoja maarufu sana na ni mkubwa sana huko America, na amefanya kazi na wanamuziki mbalimbali wakiwemo wakina Beyonce na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo this is the legend. Na sasa hivi Diamond yuko kule Hollywood, LA kwa ajili ya performance ambayo ameenda kuifanya, na kuna posti mbali kadha wa kadha hapa ambazo Diamond Platnumz mwenyewe ameshare Instagram, lakini pia na huyu producer mkubwa kabisa Swizz ame share kwenye Insta story zake wakionyesha kwamba wako pamoja studio tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Na huyu bwana ameposti Instagram story mbalimbali. Ya kwanza ameandika tu Diamond Platnumz, hapo akaandika zone, na ya pili akamtaga akamwandika Diamond Platnumz the big guy, na picha kadha wa kadha ameziweka pale kama tano hivi akidhihirisha kwamba kuna jambo kubwa sana linalokuja. Kwa hiyo na Diamond Platnumz mwenyewe pia ameposti picha kadha wa kadha pale, ameandika zone zone, with the king, he makes me feel like I'm in Tanzania now. I feel like LA is my second home already. Alafu akamtagi pale akaweka na emoji za fire na world, akimaanisha kwamba Tanzania to the world. Kwa hiyo bwana, naona kwamba hii ni mafanikio makubwa sana kwa sababu connection ni it's everything in this world, na huwezi kujua labda baada ya kukutana na huyu mume wa Alicia Keys, labda Diamond atafanya kazi na Alicia Keys, lakini si hivyo tu, labda atampa connection mbalimbali kule America, zikiwemo kufanya interviews mbalimbali na zile station mbalimbali za America, online platform na podcast mbalimbali ambazo zitaweza kuitangaza zaidi Tanzanian music to America, to the world, lakini pia inachukua Swahili to the world, all over the world. So yeah, big up, shout out to Diamond. And to be honest, I cannot really wait whatever that they are preparing now. And yeah, let's just continue to pray for him, and I'm wishing you all the best. Swahili Nation, Swahilitotheworld.